Kwa majina naitwa Azmina Mbilinyi au Mama Baraka. Namshukuru Mungu kwa kunipa kibali niweze kusimama mahali hapa. Awali ya yote namshukuru Mungu. Mwaka 2016 nilikuja kumtembelea baba yangu Prophet Sanga. Nakumbuka ilikuwa mwezi wa 3. Katika mambo tuliyozungumza, lakini pia alinitolea unabii. Kaniambia, naona unaenda kubadilishwa kazi, lakini usiogope. Sasa katika akili ya kawaida mimi sikutambua anamaanisha nini. Ilipofika mwezi wa 7, mimi nilikuwa nafanya kazi serikalini, uteuzi ule ulitenguliwa. Na ulitenguliwa, naamini Mungu aliruhusu. Niliumia sana, nikarudi kwa baba. Akaniambia, nilikuwa na daftari kuandika. Sasa nikakumbuka. Wakaniambia tutakupeleka wizarani. Nikapelekwa wizarani. Nilipofika wakasema unatoka hapa Dodoma unaenda Katavi. Jamani, nililia mno. Nikasema mimi naacha kazi. Nikakimbia tena kwa baba. Babangu akaniambia hakuna kuacha kazi, unaenda Katavi.
Hebu pigie Yesu makofi ya shangwe, glory to Jesus. Hallelujah. Ndio mama.
Nikaenda Katavi. Kabla sijaondoka akaniambia unaenda Katavi, nenda, watakurudisha wao wenyewe. Kwa hiyo niliondoka na hilo neno. Nilifika Katavi, kwa kweli nilimuona Mungu. Nilipata kibali kule Katavi. Kama haikutosha, nikiwa Katavi kuna baadhi ya watu walijua kwamba huyu amekwisha. Lakini niliendelea kuwasiliana na dadi kila siku. Nikiwa Katavi kule nilipata breakthrough ya kupewa mkopo. Mkopo ambao unaulipia kwa asilimia 3 tu, zaidi ya milioni 37. Haijatosha, nikakopeshwa gari mpya kabisa nikapewa kwa milioni 6 nikiwa Katavi. Lakini nikarudi, nikakaa, nikaona hayo matendo ya Mungu namna anavyonifanyia. Siku isiyokuwa na jina nikaletewa barua kwamba Azmina, sasa unahama Katavi unarudi Dar es Salaam.
Hebu pigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi. Neno atakalosema nabii wa Mungu kwenye maisha yako haliwezi likageuka, lazima litimize ambacho Mungu amelituma. Hebu pigie Yesu makofi ya shangwe, glory. Asante Yesu aliye hai.
Bwana Yesu asifiwe. Nilipofika Dar es Salaam nikaanza kuabudu mahali hapa. Kama mnakumbuka, nilipofika tu dadi alitoa tena prophecy nyingine. Akasema naona Mungu anakupeleka sehemu nyingine. Na akatoa prophecy ya kilimo siku hiyo. Kwa hiyo mimi nikawa nimeondoka nimeenda shamba. Nikiwa shamba kule nimemaliza, kama bado wiki moja nirudi huku, nikapigiwa simu na bosi wetu mkubwa tuko wizarani. Akaniambia Azmina, kuna nafasi ofisi 3, unachagua ipi? He, mimi wa kuulizwa. Basi nikamwambia mtakavyoona nyewe inafaa, lakini najua tayari dadi alishaniambia kwamba napelekwa tena ofisi nyingine. Kwa hiyo nikapelekwa kwenye ofisi ambayo hii ninayo. Nikafika pale nikakabidhiwa gari, natembelea V8, nikapewa ofisi kutoka chini.
Wewe una wivu, haupigi makofi, wewe una wivu. Hebu mshangilie Yesu. Anasema furahi na wanaofurahi.
Shalom, shalom. Sasa nikabaki na shangaa, nikabaki natetemeka, nikasema Mungu, ha! Nikarudi kwa dadi, akaniambia haijatosha, bado Mungu anaendelea kufanya makubwa juu yako, ataendelea kukushangaza. Alafu wakati namwambia tunaongea hivyo, akaniambia hata yule mtoto wako mkubwa usiwe na wasiwasi. Sasa nisiwe na wasiwasi tena, mtoto kafanya nini? Lakini nikaendelea kufunika ule unabii kwamba Mungu analosema mtumishi wako lina sababu kubwa kwenye maisha ya kwangu na watoto wangu. Nikatulia. Sasa mtoto wangu alikuwa anasoma China.
Nimempeleka chuo cha kwanza, chuo cha pili nilipompeleka wakasema anatakiwa asome Kichina. Kwa hiyo tunatakiwa sasa tutafute chuo ambacho anaweza akasoma Kiingereza. Basi mtoto anahangaika, akamwambia lakini muamini Mungu. Na yeye mtoto ananiambia mama, muamini Mungu. Aka-apply kwenye vyuo vitatu. Ha. Asante Yesu.
Piga Yesu makofi ya shangwe. Glory to Jesus. Hallelujah. Thank you Holy Spirit. Ndio mama.
Mwanangu alinipigia simu. Ananiambia mama, tumepata nafasi Beijing University. Beijing University ni the best university in China. Ha, haijatosha. Full scholarship.
Oh. Oh. Hebu mshangilie Yesu aliye hai. Glory to Jesus. Hallelujah. Thank you Jesus Christ Lord.
Amepata scholarship first class ambayo full body, manake analipiwa ada yote, analipiwa malazi yote, analipiwa afya, analipiwa huduma zote. Mimi ni jukumu langu kumrudisha nyumbani na kumpeleka chuo.
Mshangilie Bwana Yesu aliye hai, anayefanya mambo makubwa na ya ajabu. Asante Yesu Kristo aliye hai. Pokea sifa Bwana wa majeshi aliye hai. Oh. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Asante Yesu Kristo. Ndio mama.
Shalom, shalom. Mtoto huyu nilikuwa nalipa ada karibu milioni 17. Nalipa ada pamoja na matumizi yake milioni 17 mpaka 19. Kwa hiyo sasa hivi ina maana naandaa nauli milioni 2 kama nitawahi kukata tiketi, kama nitachelewa. Kama nitawahi ina maana naweza nikalipa milioni 1,400,000 mpaka milioni 1,600,000. Namshukuru sana Mungu. Shalom, shalom. Kitu kingine ambacho naendelea kumshukuru Mungu, naendelea kuwatia moyo na nyie mwaminini Mungu.
Yes.
Utakumbuka prophecy iliyotoka pale, Azimina nenda shambani. Ile prophecy daddy ameshaniambia zaidi ya mara tatu. Nimeenda shambani, nikaenda kulima. Kama mnakumbuka nimetoka tu shambani, akaniambia naona mazao yako yanazolewa na maji, lakini usiogope.
Subiri, ni kama umeanzia katikati. Rudi nyuma kidogo. Kwa nini kule nyuma na kitu gani kikasababisha mpaka sasa ukakata tamaa?
Shalom, shalom. Mimi nimeanza kulima mwaka 2012, lakini nilichokuwa napeleka shambani ndicho, yani hela nazo invest kule napata hasara. Nikivuna, yani narudisha hela ile ile niliyopeleka shambani. Lakini hasara kwa sababu matrekta na matrekta Mungu amenibariki yanachakaa, combine harvester zinachakaa. Sasa nikasema mimi nitanunua mazao, sitaweza kulima tena, nilishasema. Sasa kama mnakumbuka nilipokuja hapa mwezi wa 12, hiyo prophecy ndio ilitoka. Tayari mimi nilikuwa nimeshasema sitarudi shambani. Kwa hiyo nikaa nimerudi shambani nimelima. Nilipomaliza kupanda nikarudi hapa. Mvua ikanyesha. Mazao yale yakaingia maji shambani. Ekari kama 40 kweupe. Nawaambia watoto, hivi mlikuwa hamuoni? Wanasema tulikuwa tunapita hapo kila siku. Nikamwambia basi shetani ameshindwa. Huku dadi ameshaiona. Jipeni moyo, tayari breakthrough imetokea hapo. Kwa kawaida Kilombero tunapanda mwezi wa kwanza mwishoni na mwezi wa pili mwisho tarehe 20. Lakini ilibidi vijana warudi tena shambani wapande tarehe 28 mwezi wa 3. Nimeenda mimi shambani, maji bado ni mengi. Lakini nakutana na mtu mmoja anasema hao watu wanachezea tu mbegu, huyu mama hawezi kuvuna. Mimi pale pale nikasema Mungu wangu wa Nabii Sanga atawashangaza.
Endelea.
Shalom, shalom. Basi ile hali tukaendelea kuikataa sisi, lakini ule mpunga ulistawi. Mwezi wa 4 mwishoni mvua huwa zinakata.
Mwezi wa tano mpunga unaenda unakauka. Sisi wa kwetu ukiuangalia utadhani huko mwezi wa tatu. Yaani ni wa kijani. Mpunga umestawi vibaya mno. Tulipofika mwezi wa sita tukaanza kuvuna, na ule ambao tulichelewa kuvuna tuliuvuna mwezi wa sita mwishoni. Jamani, Mungu yupo. Tulivuna mpunga mwingi sana.
Amen.
Nimemuona Mungu.
Hallelujah.
Nilichokuwa nakipata sicho nilichokipata baada ya unabii.
Hebu mpigie Yesu makofi ya shangwe. Pigie Yesu makofi ya utukufu na heshima. Asante Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana Yesu. Ndio mama.
Namtukuza Mungu kwa namna ambavyo hata mtu akipita kule mjini wanasema huyu mama mwaka huu amepata mpunga mwingi sana. Lakini jamani, Mungu yupo, mwaminini. Na unachoambiwa na dadi ukitii, kiombee, kifunike kwa maombi. Mungu yupo. Amenitendea mimi, atakutendea na wewe.
Asante Yesu Kristo aliye hai. Ndio mama.
Mimi sasa hivi natembea, najua ikifika mwezi wa pili, wa tatu, na kibunda tu cha kutosha kwa kweli.
Amen.
Kibunda cha kutosha.
Amen.
Namshukuru Mungu.
Mpige Yesu makofi ya shangwe. Haleluya. Utukufu ni kwa Yesu. Ndio mama.
Shalom, shalom. Lakini napenda pia kumshukuru sana Mungu. Namshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo ameyafanya kwenye maisha yangu na familia yangu. Tangu nimekanyaga hapa, jamani, mimi nimemuona Mungu. Sisi tulikuwa tunaumwa, watu wa kwenda hospitali. Tumeacha kwenda hospitali. Mimi hapa nilikuwa nikipata changamoto ndogo, kila mtu atajua. Lakini sasa hivi jamani, kama vile tunavyoambiwa, ya kwetu leo, ya kesho ni ya Mungu. Unapofikiria utafanya nini, Mungu ndivyo anavyozidi kukufungulia. Lakini namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mwanangu Baraka. Baraka tulipata naye ajali mwaka 2009. Baraka aliumia sana. Tulipotoka kwenye ile ajali, manake gari lilivingirika zaidi ya mara tatu. Tulipotoka kwenye ile ajali, mtu wa kwanza kupiga simu wanamuuliza watoto wako salama? Alisema mtoto mdogo naona ameshachukuliwa. Lakini nilikataa ile roho. Nikasema Mungu, wewe ulisema tutaishi, hatutakufa. Tusimulie matendo yako jinsi yalivyokuwa makuu.
Hallelujah.
Ndivyo ilivyokuwa kwa mtoto Baraka. Baraka pia alitusababisha tumtegemee Mungu sana. Tulipompeleka Baraka hospitali, daktari alisema mtoto nende naye nyumbani.
Unaye hapa kwani?
Naye baba.
Yupo hapa? Njoo huku, njoo huku. Wewe ni baraka kweli. Aya ya ya ya. Kanisa, mpigie Yesu makofi ya shangwe. Wewe ni ushuhuda. Nenda kasimame kwa mamako pale kuconfirm kwamba Yesu amesimama upande wako kukuokoa. Asante Yesu.
Basi kwa hiyo tukawa tunampeleka hospitali. Kwanza tulikuwa tunalazwa kila siku, tunarudi hospitali anapoteza fahamu. Baadaye tukaanza kuambiwa tuje kila mwezi. Baadaye wakamuobserve wakasema tutarudi baada ya miezi mitatu mitatu, akawa anapunguza kadi anavyokuwa. Lakini wakasema baadaye turudi baada atakapokuwa amefikisha miaka 10. Tulienda hospitali alipofikisha miaka 10, tulienda hospitali tarehe 20. Tumefika pale daktari akawa anamwangalia Baraka. Kwa watu ambao wanamfahamu Dr. Shabani ni daktari bingwa wa vichwa, daktari bingwa kabisa. Akasema akaanza kumobserve na anaelezea, anasema ilikuwa nimpeleke mtoto kwenye CT scan, huyu hafai kwenda huko, tutaharibu. Ye mwenyewe akasema namwamini Mungu, huyu mtoto ameshapona.
Huyo ni daktari na confirm kwamba anamwamini Mungu ameshapona.
Ye mwenyewe anasema namwamini Mungu, huyu mtoto ameshapona.
Hebu mpigie Yesu makofi ya shangwe. Haleluya. Kama hata madaktari wanaweka taaluma zao pembeni na kumwamini Yesu, ujue kwamba ipo nguvu isiyokuwa ya kawaida inayogeuza taaluma zote kumfanya Mungu awe mkuu. Utukufu ni kwa Yesu aliye hai.
Amen.
Na akasema Baraka akija hapa hatakuja kwa kesi hii, atakuja kwa mambo mengine, lakini kwa sio swala hili la ajali. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa namna ya ajabu sana. Namshukuru sana.
Kanisa, mpigie Yesu makofi ya shangwe. Sifa na utukufu ni kwa Yesu. Mungu akubariki sana mama kwa kila ambacho amefanya kwenye familia yako na kwenye maisha yako.
Amina.
Endelea kumfurahia Mungu wa baba yetu wa kiroho Nabii Sanga.
Amen.
Huyo ndio Mungu.
Amen.
Kama alivyokushangaza ndivyo anavyomshangaza baba yetu wa kiroho Nabii Sanga. Na unapoendelea kuamini ataendelea kukushangaza zaidi na zaidi na zaidi.
Amen. Amen.
Kanisa, mpigie Yesu makofi ya shangwe. Glory to Jesus.